Basi bwana, katika habari ambayo kwa hivi sasa hivi tena imeendelea kugonga vichwa vya habari vya mitandao mingi ya kijamii ni video mpya ambayo ameweza kuitoa Harmonize ambayo inafahamika kama Falling in Love. Ukumbuke tu kwamba hiyo ni nyimbo ambayo Harmonize ameweza kuitoa hivi karibuni, na utafahamu pia ni kwamba hiyo nyimbo imeweza kutoka mara baada ya muda mfupi tu toka Diamond Platnumz pamoja na crew yake ya WCB walipoachia wimbo wao wa Karantini, ambao kwa hivi sasa mpaka muda huu tunapoongea imeendelea kubaki namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube. Na kama pia utakuwa mfuatiliaji mzuri utagundua kwamba katika ile trending ya YouTube kuanzia namba 1 mpaka namba 2 imeweza kutawaliwa na WCB nzima. Namaanisha kwamba ukiangalia namba 1 pale on trending ni nyimbo ya Karantini, na ukitoka nyimbo ya Karantini inayofuata ni African Concert ambayo amefanya performance Diamond. Tulitoka kuizungumzia hivi majuzi tu, ambayo ni show ambayo Diamond aliweza kufanya kupitia mtandao wa YouTube live katika tamasha la Afrika lililokuwa likirushwa live na MTV Base Africa. So story ambayo ipo ni kuhusiana na kitu ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Kama utakuwepo umeangalia hiyo video ya wimbo wake mpya huo wa Falling Love, utagundua kuna sehemu moja Harmonize amekuwa ametoka sehemu, amepanda gari, alivyoshuka baadaye ile gari ikawa kama imeharibika, jamaa akashuka. Mwisho wa siku akaona isiwe tabu aende kuomba msaada, ambapo pembeni kulikuwa kuna kama kibanda cha simu. So maneno basi yameanzia hapo baada ya Harmonize kuweza kwenda katika hicho kibanda cha simu. Kama utakumbuka pia nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la I Miss You, moja ya nyimbo za Diamond ambayo iliweza kupendwa na watu wengi sana na iliendelea kufanya vizuri, na hadi hivi sasa unaambiwa ni moja ya nyimbo ambayo ina views wengi katika mtandao wa YouTube na imeendelea kutizamwa kila siku, japokuwa ilitoka muda mrefu. So watu wakasema kwamba Harmonize alichofanya ameiba ideas ya hiyo nyimbo ya I Miss You. Vile vile pia wataalamu wa mambo wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba kwa sababu Harmonize inavyoonekana hivi karibuni anafanya ushindani usiokuwa wa siri pamoja na Diamond, japokuwa kiukweli watu wanakuambia kwamba Harmonize ni kweli anakubalika, lakini kwa Diamond ni kama vile anasubiri, je, ni kweli Diamond anaweza kuzidiwa na Harmonize? Na ukweli basi uliweza kujidhihirisha hivi karibuni baada ya Harmonize kuweza kutoa wimbo wake wa Falling Love. Inavyosemekana ni kwamba Harmonize alichotarajia ni kwamba mpaka muda huu yeye alitegemea huenda angeondoa ile nyimbo ya Karantini pale kwenye namba 1 on trending, na hilo ndo lilikuwa dhumuni lake kubwa sana. Lakini cha ajabu unaambiwa East Africa nzima mpaka muda huu unapozungumzia East Africa nazungumzia nchi za jirani na Tanzania hapa kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kwamba huko kote angeendelea kukimbiza kubaki namba 1. Lakini kilichomkuta mzee baba ni kwamba mpaka sasa hivi anasugua benchi namba 3, na kuna uwezekano mkubwa sana wa nyimbo ya Nisamehe ya Zuchu ikakaa tena juu yake. Inamaanisha kwamba Harmonize kuna uwezekano mkubwa sana wa kutolewa katika namba 3 akarudi namba 4 katika mtiririko wa video ambazo zinaongoza kutazamwa na watu wengi sana katika mtandao wa YouTube. Vile vile pia Harmonize hivi karibuni tunakumbuka alikuwepo amekumbwa pia na skendo ambayo ilikuwa inaongelewa hasa katika mtandao wa kijamii. Hapa nazungumzia mara baada ya kuweza kutoa video yake ya nyimbo yake ya One Night Stand ambayo alikuwa ameshirikishwa na mmoja ya kijana wake ambao wanatoka Konde Music Worldwide. Hapa tunamzungumzia Ibra, na mwisho wa siku tukaona watu waliongea maneno mengi sana wakidai kwamba ni kwa nini Harmonize hiyo video asiweze kuiweka katika mtandao wa Ibra wa YouTube, badala yake ile video tuliona ilienda kuwekwa katika mtandao wa YouTube wa Harmonize, kitu ambacho kilizua maswali mengi sana na watu wakadili wakaamini kwamba Harmonize anachotaka kufanya ni kuweza tu kumkimbiza Diamond katika mitandao ya kijamii, hususan kwa hivi sasa watu wengi sana wamekuwepo wakiangalia mtandao wa YouTube, lakini mpaka dakika hii wanamwambia kwamba huenda master plan yake au plan yake aliyokuwepo ameplani ya kutaka kuendelea kubaki namba 1 katika mtandao wa YouTube basi imefeli. Watu wanakuambia kwamba inabidi mzee baba aweze kujipanga upya. Vile vile utagundua kwamba Harmonize hivi karibuni pia amejaribu kuendelea kutengeneza ukaribu na watu wengi ambao wana beef na Diamond au watu ambao kwa sasa hivi tunasema kwamba hawana maelewano mazuri na Diamond Platnumz. Utakumbuka kwamba Diva the Boss, huyu ni mtangazaji wa kipindi fulani cha radio, Kwamba muda mwingi huyu binti naye hivi karibuni aliweza kuonekana akiwa anajaribu kumtolea maneno ambayo sio mazuri Diamond Platnumz, na hivi karibuni tumeona jinsi gani Harmonize kwa hivi sasa ameendelea kutengeneza ukaribu na binti huyo au dada huyo ambaye kwa hivi karibuni tumeona ameweza kuanza kumposti katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kwa zamani kilikuwa sio kawaida, lakini kwa hivi karibuni tumeona wawili hao wameendelea kuwa na urafiki kufikia stage wameanza kupostiana. All in all, mashabiki wa Diamond wameendelea kumponda Harmonize wakimwambia kwamba Harmonize inabidi ajipange sana, kwa sababu wanakuambia kila mbinu ambayo Harmonize anaitumia inakuwa ni kama anajaribu kupita katika mbinu ambazo Diamond Platnumz ameweza kumfundisha, au tunasema kwamba anaiga kutoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Yaani inamaanisha kwamba Harmonize, watu wanasema mpaka dakika hii bado kuna watu wanadai hajawaonyesha kitu cha kitofauti toka aweze kuondoka, japokuwa watu wanakuambia mchizi anajaribu kuumiza kichwa sana hii kauli, kwani huwa inamtesa kitendo cha watu kumwambia kwamba Harmonize amekosa ubunifu na vitu vingi ambavyo Harmonize amekuwa anafanya vitu vingi ambavyo WCB wanavifanya, namaanisha kuanzia masuala ya showbiz zile ile mitoko na nini, vitu kama vile ku hang out na mabouncer, vitu kama hivyo ni moja ya vitu ambavyo Harmonize amekuwepo akivifanya. Hivi sasa hivi tu watu wanakuambia pia hata hii nyimbo kama nilivyokuambia hapo awali, vitu vingi, yani ideas nyingi amechukua kutoka katika nyimbo ya Diamond ambayo inaitwa I Miss You. Kama pia utafahamu ni kwamba Harmonize hivi karibuni pia alikutwa na sekeseke la kuweza kuhusishwa au inasemekana kwamba alikuwepo labda ameweza kuachana na mpenzi wake Sara, lakini mpaka dakika hii bado habari hazijaweza kuthibitishwa, na zitakapothibitishwa tu sisi kama kawaida yetu hapa tutakumegea pande na tutakueleza kinaga ubaga kitu gani ambacho kimeweza kutokea. Lakini je, hata wewe mwenyewe pia kama una comment yako pia unaweza ukatuambia hapo chini kwenye comment kwa kudrop comment yako ukatuambia, je, unalichukuliaje swala hilo la Harmonize kuweza kushtumiwa kwamba anaiga ideas kutoka WCB kuanzia the way lifestyle yake anavyoishi na mpaka watu wanakuambia mpaka uimbaji wa Harmonize. Hata watu wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba hata Harmonize anapokuwepo anafanya interview katika vituo mbalimbali vya radio pamoja na vituo mbalimbali vya television, uongeaji wake, swaga ambazo anatumia Harmonize amekuwepo ni kama vile anaiga swaga za Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine tukienda kuangalia video ambayo ameweza kuifanya hii ambayo inaitwa Falling in Love, ni video ambayo watu wengi wameipenda pia. Ni video nzuri, sio video mbaya. Tumeona kwamba HD video inaonekana vizuri, hajatumia gharama nyingi sana kwa sababu tumeona location zilizotumika ni chache, hata jinsi ambavyo maudhui ya script ambayo imeandikwa na director wa hiyo video, watu wanakuambia kwamba ni video fulani hivi ambayo imefanyika, ni simple video, sio video ambayo iko complicated, labda ina mbwembwe nyingi, mambo mengi na nini. So kwa hilo watu wengi pia wamejaribu pia kumpongeza wakimwambia kwamba ni kazi nzuri. Vile vile ni kanyimbo fulani ambako pia kana melody nzuri, melody ambayo inaimbika vizuri, inasikika masikioni vizuri. Mziki pia producer aliotengeneza watu wanakuambia pia ni mziki mzuri, sio mziki mbaya, mziki ambao unaweza ukausikiliza ukiwa umekaa umetulia. Kwa hiyo watu pia wamempa shavu, wanakuambia kwamba bwana, zimu ilikujualo halikuli ukakwisha. Kwa hiyo watu pia wakampa bwana pongezi zake kwamba amejitahidi sana kijana wao Harmonize. Na kwa hivi sasa tu nikwambie kwamba Harmonize mpaka dakika hii bado hajaweza kumtambulisha msanii mwingine katika lebo yake ya Konde Music Worldwide. Msanii pekee ambaye yupo katika lebo ya Harmonize ni Ibra, na tumeona kwamba Ibra, moja ya ngoma ambayo imetoka ambayo inafahamika zaidi na iliweza kwenda viral, na maanisha kwamba iliweza kuwafikia watu wengi zaidi, ni nyimbo yake ya One Night Stand ambayo tulishaiongelea, ambayo amemshirikisha bosi wake huyo Harmonize. Maswali mengi kwa watu ni kwamba je, msanii gani mwingine huenda labda akaja au yuko mbioni kuweza kujiunga na Konde Music Worldwide? Bado Harmonize hajaweza kuliweka wazi swala hilo au kujaribu kuliongelea kwa namna yoyote, lakini watu wanaamini kwamba mwaka huu kabla haujaisha huenda wakaona kichwa chengine kutokea pale pale Konde Music Worldwide, na ni kitu ambacho watu wengi sana wanakisubiria kwa hamu. Kwa Diamond tumeona Kwa mwaka huu tayari ameshamtoa kijana Zuchu ambapo ni binti wa kike. Mpaka sasa tumeona jinsi gani binti anafanya vizuri, na hata muda huu tunavyoongea katika YouTube trending ya Tanzania, namaanisha kwamba anachukua nafasi ya 4. Utajua kwamba namba 1 inachukuliwa na nyimbo ya Karantini ambayo kama nilivyokuambia hapo awali ni Diamond pamoja na crew yake ya WCB, wakati namba 2 inakwenda kwa African Concert ambayo ilifanyika kupitia MTV Base, na hii ni ile segment au kile kipande ambacho Diamond alichoweza kuperform. Tumeona ameweza kukata ile video yake ambayo ina muda wa takriban dakika 3 na sekunde kama 38 hivi, ndio inaenda kuchukua namba 2, ambayo hiyo ni nyimbo ya Jeje, ni kama Jeje remix jizewe jinsi ambavyo alikuwa ameperform. Tulishazungumzia kwamba ni bonge moja ya performance sana, performance kubwa sana ambayo ameweza kuifanya. Na namba 3 kwa sasa hivi inachukuliwa na hiyo nyimbo ambayo nimekuambia imetoka hivi karibuni, ambayo inakwenda kuwa Falling in Love. Kama tunavyosema kwamba ni Harmonize aliweza kutabiri kwamba au alitaka kwenda kuwaondoa Wasafi pale kwenye on trending YouTube, lakini mwisho wa siku watu wanakuambia kwamba mipango yake iliweza kugonga mwamba. So kwa taarifa nyingine na kwa habari mbalimbali zitakazokuwepo zinatokea, mtu wetu tunakuambia kwamba baki na sisi.